Septemba 20 mwaka 2024 kumeibuka ripoti ambazo ni za huzuni ambazo zinaihusu Israel kufanya mashambulizi kwenye ile taifa la Lebanon, ambapo limeua watu ambao ni viongozi katika taifa hilo la Lebanon pamoja na kuua watoto na kusababisha maafa katika maeneo mbalimbali, kuharibika kwa miundombinu na baadhi ya raia kujeruhiwa. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo tuko nazo, kamanda mkuu wa Hezbollah Ibrahim Akil ameuawa katika shambulio la anga la Israel huko Beirut nchini Lebanon, pamoja na maafisa wengine 7 wa ngazi za juu wa kundi la Hezbollah. Shambulio hilo lililolenga ngome ya Hezbollah katika maeneo ya kusini mwa Beirut limeua watu 14 na kujeruhi wengine 66. Akil alikuwa akihusika katika kupanga mashambulizi kaskazini mwa Israel na kifo chake kinaashiria kuongezeka kwa mvutano mkubwa katika mgogoro unaoendelea kati ya Israel na Hezbollah, huku pande zote zikishambuliana vikali kwenye mpaka wa Israel na Lebanon. Siku ya Ijumaa, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilitangaza kumuua Ibrahim Akil, mkuu wa kitengo maalum cha Radwan cha Hezbollah, na ambapo Ibrahim Akil ameuawa katika shambulio hilo la anga ambalo lililenga moja kwa moja ngome ya Hezbollah huko Beirut nchini Lebanon. Jeshi la Israel limesema lilifanya shambulio kwa lengo maalum dhidi ya Akil, ambapo lilithibitisha kuwaua takribani makamanda wengine 10 waandamizi wa kitengo cha Radwan. Hezbollah ilithibitisha kifo cha Akil saa kadhaa baada ya taarifa hiyo kutoka jeshi la Israel na kumtaja kama mmoja wa viongozi wao wakuu, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na waandishi wa habari zinasema kwamba mlipuko huo uliacha shimo kubwa na kuharibu kabisa sakafu za chini za jengo la ghorofa katika vitongoji vya kusini mwa mji mkuu yani Lebanon. Mpaka sasa wafanyakazi wa uokoaji wameendelea kutumia vifaa vizito kutafuta manusura kwenye kifusi baada ya shambulio hilo la kikatili kutoka Israel. Kifo cha Akil kilikuwa cha pili kwa kamanda wa ngazi za juu wa Hezbollah tangu vita kuanza Gaza, ambapo shambulio la Israel jijini Beirut mwishoni mwa mwezi Julai limuua aliyekuwa mkuu wa operesheni wa juu wa Hezbollah Fuad Shukr. Shambulio hili lilifuatia mlipuko miwili mikubwa Jumanne na Jumatano ya vifaa vya mawasiliano vinavyotumiwa na wanachama wa Hezbollah, ambapo kundi hilo liliilaumu Israel kwa mashambulizi hayo. Milipuko hiyo iliua makumi ya watu na kuifanya Hezbollah kutetereka kidogo, huku ikihamishia mtazamo wa vita kati ya Israel na Hamas kuelekea kaskazini mwa Israel katika maeneo ya milima ya Golani pamoja na milima ya Galilaya. Chanzo mojawapo cha habari kutoka kule Hezbollah kinasema Akil alikuwa kwenye mkutano wa siri na makamanda wa kitengo cha Radwani wakati aliposhambuliwa na kuuawa. Mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, kumbuka serikali ya Marekani ilimlaumu Akil kwa shambulio la bomu la April mwaka 1983 katika ubalozi wa Marekani huko jijini Beirut ambalo liliua watu 63 na kujeruhi mamia zaidi. Na mara baada ya shambulio hilo mwaka 1983 serikali ya Marekani iliweka dau la dola milioni 7 kwa kichwa chake mnamo mwaka 2019. Yani Marekani waliweka hiyo dau wakisema yeyote atakayefanikiwa kupeleka kichwa cha bwana Akil atapata kiasi ya dola milioni 7 za Kimarekani. Kwa mujibu wa IDF, Akil alikuwa akiongoza operation za Hezbollah tangu mwaka 2004 na alihusika na mashambulizi kadhaa dhidi ya Israel. Na IDF imesema kwamba Akil na kitengo chake walikuwa wanapanga uvamizi wa eneo la Galilaya linakokaliwa kimabavu na Israel, sawa na shambulio la Hezbollah kwa kushirikiana na Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023 katika ukanda wa Gaza. Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah ameelezea shambulizi hili kama ni mauaji ya halaiki na tangazo la vita, akiituhumu Israel kwa ugaidi wa moja kwa moja na uhalifu wa kivita ambao umevunja mipaka yote ya sheria za kivita. Waziri wa mambo au wizara ya mambo ya nje ya Iran yenyewe imetoa lawama kwa Israel kwa kutaka kupanua jiografia ya kivita. Mashambulizi ya anga na mizinga yameongezeka huko Lebanon tangu waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alipotangaza awamu mpya ya vita dhidi ya Hezbollah siku ya Jumatano, ambapo mapema wiki hii Israel ilidai kutumia vifaa vya mawasiliano vya peja vya Hezbollah na kusababisha vifo vya watu 37 na kujeruhi zaidi ya watu 3,000 wakiwemo watoto wasio na hatia. Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah Aliahidi Alhamis kwamba Israel itapata kisasi na kutengeneza kile ambacho wao watakuwa wanaona ni kulipiza kisasi, lakini sikio la kufa lisikii dawa na Israel imeendelea kuchokoza nyuki huku makumi ya raia wake bado wapo katika mikono ya Hamas. Vifaa vya mawasiliano aina ya pagers vililipuka wakati watumiaji wao walipokuwa wakienda kwenye maduka, wakitembea mitaani na kuhudhuria mazishi na kusababisha hofu katika taifa hilo. Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, fahamu miezi ya mapigano karibu kila siku mpakani imeua mamia nchini Lebanon, wengi wao wakiwa ni wapiganaji na makumi nchini Israel, na kuwalazimisha makumi ya maelfu ya watu kutoka pande zote mbili kuyahama makazi yao na kubaki kama wakimbizi. Ijumaa, kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk aliambia Baraza la Usalama kwamba shambulio la vifaa vya mawasiliano vya Hezbollah lilikiuka sheria za kimataifa na linaweza kuwa uhalifu wa kivita. Akasema, nimejaa hofu na kutokwa na jasho kwa kiwango na athari ya mashambulizi haya, alisema Turk, akiongeza kwamba ni uhalifu wa kivita kufanya ukatili kwa nia ya kueneza hofu miongoni mwa raia. Mapema Ijumaa kuamkia Jumamosi, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stefani Dujarric alisema kwamba shirika hilo linahofia sana kuhusu kuongezeka kwa hali ya mvutano na linatoa wito wa uvumilivu mkubwa kutoka pande zote mbili ambazo zinasigana, wito ambao kwa sasa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameendelea kuupuuza. Hizi ndio taarifa ambazo tumezipokea zikitokea pale katika eneo la Lebanon kutokana na mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na Israel. Kimsingi kwa hivi sasa ninaona ni kama dunia imeamua kupeleka special au kuhamisha ule mwelekeo wa vita kwa maana ya kutoka Urusi na Ukraine, na hivi sasa ninaona wanafanya jitihada kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba vita inaelekea katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ambapo huko wanajua mataifa haya makubwa ambayo yanasigana, kila taifa lina namna ambavyo linahitaji kuweza kujiimarisha, hasa Mashariki ya Kati. Maana ukitazama hiyo Israel yenyewe inaungwa mkono na nchi nyingi ambazo ni nchi za kimagharibi zikiongozwa na Marekani, lakini ukiangalia mataifa kama Iran Mashariki ya Kati, ukiangalia mataifa kama Syria pamoja na maeneo mengine, yenyewe yamekuwa yakiungwa mkono na Urusi ambaye ni hasimu namba moja wa Marekani kwa mujibu wa vile vikwazo au yale mataifa 47 ambayo yametangazwa jana na Urusi kwamba ndiyo mataifa ambayo ni adui wa Urusi all over the time. Ninafikiri hiyo ripoti tutakuja kuwaleteni hapo baadaye ili mjue orodha ya mataifa 47 ambayo yamewekewa au yamewekwa kwenye blacklist na Urusi.